Rahisi sana kuita watu baba, rahisi sana daddy daddy, lakini kuwa mtu baba practical ambaye anajali, ukiongea naye anajali maisha yako, na ambaye Mungu ameweka neno la ubaba ndani yake, ni kitu ambacho sio cha kawaida kuwa nacho. Na sisi tunajivunia katika maisha yetu kwamba tuna mtu ambaye tunaweza tukamuita baba, ambaye neno la Mungu linakaa ndani yake, ambaye neno la Kristo, neno la kweli, neno la wokovu linakaa ndani yake. Akifungua kinywa watu wanapata wokovu. Haleluya. Basi tunakukaribisha katika kanisa letu la Isela, la Mwakalundi, huyo huyo Mwanza. Mungu akubariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwanza. Roho Mtakatifu, nasema asante kwa fursa hii njema ya ajabu kabisa ambayo umetupa. Asante kwa kuwa ni wewe uliyetengeneza hii na wewe unaenda kukamilisha kila jambo mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila nafsi na kushukuru hata kuniwezesha kufika hapa. Asante kwa umoja uliotupa, urafiki na kazi yako inayofanyika mahali hapa. Katika Kristo Yesu tunakushukuru, na mtu mmoja asema amen. Haleluya. Unaweza kuketi na Mungu akubariki sana. Haleluya. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili. Hili sio la kawaida. Hii sio ya, mwambie jirani yako hii sio ya kawaida. Ndio maana tumeambiwa tusiwe serious. Sasa Mungu hajawahi kuwa serious. God has never been serious na mambo. Anachukulia poa tu. Sio, umenielewa? Ndio maana hata shetani alivyoenda pale kwenye ukumbi wake wa mkutano, akambia, brother uko hapa? Wala hakuhangaika naye. Msikize mlokole sasa. Kwa jina la Yesu. Hata Mungu hana shida na hiyo. Haleluya. Maana ile kwa jina la Yesu ina viwango. Kuna wanaojua wanaovuta kama manati, wengine kama upinde, wengine hivyo hivyo. Haleluya. Nichukue fursa hii kukushukuru Apostle Dan. Kweli tumetoka mbali na safari yetu ndio kama ulivyoielezea. Unajua mara ya kwanza Apostle Dan anakuja kwangu, walikuja na nafikiri na Isaac? Wananiambia tunataka uwe baba yetu. Mimi ukweli nilikataa. Mama anasema hapana, waache tungaambia, unajua unachokisema? Hii ni kitu, ni mzigo. Mambo ya kubebeshana mizigo kwenye maisha sio fresh. Yaani wewe unaona mizigo tu unabeba, unabeba, sio fresh, kwa sababu hawa vijana ukishasema ni baba, then lazima uhakikishe mambo yao unahakikisha yanaenda vizuri. Unaweza jambo kile unaenda hivi unaenda. You see? So sometimes hata mwaka juu alivyosema alikuja kwenye maombi, sijui kwa nini mimi nilikuwa naomba then nikawakumbuka yeye na mke wake. Sasa hata alivyokuja akaniita, nilienda mahala ambapo siwezi kupakumbuka tena. Alivyoniita nikaenda. Tukaomba naye. Alafu pale pale Mungu akanambia kwamba nahitaji nizungumze yeye na mke wake. Na sijawahi kukisema hicho kitu kati, kwa sababu sijawahi kukutana nao wote pamoja tangu tumekutana. Nakutana na mke wake au yeye. Kwa hiyo lazima nikutane na wote. Haleluya. Na Daniel Musokwa wakati kabla hajaanza huduma, hata alikuwa akipata mafunuo, alikuwa akinitafuta. Siku moja amenichukua tukaenda akatukalisha mahala, akatusomesha hilo somo lake masaa masaa. Mimi nilimwambia neno moja, akasema this might be very powerful, lakini kila kitu kinahitaji platform. Kila kitu kinahitaji, kama ulivyozungumza hapa, kila kitu kinahitaji nini? Platform. Sasa platform ukiipata ndio unaweza kusema. Kama huna platform, mimi kuna mambo unaweza kuyasema leo ambayo miaka 5 nyuma nilikuwa siwezi kusema. Na kuna mambo siwezi kuyasema, nasubiri wakati wake. Haleluya. Sasa nichukue fursa hii kukushukuru. Mungu akubariki sana kwa kweli. Wewe ni baraka kwa wengi. Pigeni makofi Apostle Dan. Na nilikuwa namwambia hapa una neema ya ajabu sana. Muda ni mfupi sana lakini inaonekana umeshajenga kitu kikubwa sana. Kizito tena kina nguvu kabisa, kimesimama. You see, sio watu wote wanaweza ya mambo. Mimi mwenyewe nimeona wivu. Na mpango wa kumfanyia fitina. Haleluya, haleluya. Haleluya. Lakini kuna jambo lingine niseme tu kwa Pastor Shikunzi.
Unajua, kwanza mara ya kwanza Peggy ninamfahamu. Peggy huyu. Hey. Akatoto nakajua bana. Sasa nilivyosikia ameolewa, nikasema huyu ameoa Peggy. Unajua kuna wale wanaume wanasema ameongoa kisiki, mwingine ameongoa tu tawi, mwingine amekata ua. Nikasema huyu ameongoa kisiki. Sio, umeelewa? Peggy is a woman and a half, ni mwanamke na nusu. Sio, umenielewa? I know her. She's strong, anajitambua, anaweza kufanya, yani anaweza kupita njia yoyote. Sasa huyu mwanamume aliyemweza Peggy ni wa namna gani? Hatujawahi kukaa na Shikunzi hivi tukazungumza sana. Lakini wakati anazungumza hapa, nimemwambia sasa nimeanza kukuelewa. Kumbe hata Peggy ndio maana ametulia. Peggy, Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki sana Pastor Shikunzi. Nimefika hapa nilivyokuwa nakuja, when I was coming, nimekuja hapo sikujua ni wapi. Nimeuliza kanisa Katoliki nikalipata. Then nikajua ngo ni push. Wasukuma ni wagumu kidogo, Wasukuma mtanisamee, ni wagumu kuelezea. Wazito kidogo. Hata dereva boda boda Msukuma unamwambia niletee huku Mwakalunde, ni hapo hapo Mwakalunde. Unamwambia ni hapa hapa, afa anakupigia tena, hivi umesema ni mbele nyuma. Sasa yani ni kazi, ni shughuli kidogo, lakini sisi ndio tumeamua kuja huku Usukumani. Haleluya. So wakati anazungumza hapa, amekaa hapa, nilimwambia hata Apostle Dani kwamba kuna watu hawahitaji kuambia wameitwa, ukiona tunajua wameitwa. So this man is called. Huyu Mungu, huyu mtu ana Mungu. Hao watu hao, watumishi hao wana Mungu kabisa. Yaani unaweza ukaona tu wana Mungu. Haleluya. Na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tuko wote Mwanza sasa hivi. Na mimi ndo nipo. Umeni overtake, umejenga. Umekosea sana. Ulitakiwa uje unisaidie kwanza mimi nimalize. Sasa hapo heshima itatoka wapi hapo? Haleluya. Unajua hata babako ukikuta hana nyumba ukajenga, kuna maneno anashindwa kukwambia. Yeye asikukorofishe. Unaelewa? Sasa si ndio hivyo? So mimi nimefurahi sana kuja hapa. Sasa tuna Pastor Dennis hapa. Pastor Dennis kijana wangu wa karibu kweli kweli. Tumekuwa naye karibu, alikuwa ananipeleka mpaka anafuga vindege. Ananipeleka vinini, vindege gani vile? Kware. Mpaka anakufugia kware, ananifundisha kufuga kware. Imagine. Sasa kware hawa soko liko wapi? Lipo. Huko porini porini anafuga kware. Tukawa tunafuga naye mbwa. Mimi bado nafuga mbwa na juzi ameniomba eti hana mbwa sasa hivi. Sasa watu wa namna hiyo huwa ni waharibifu. Mbwa amepoteaje kwenye kizazi? Haleluya. Watu wa namna hiyo huwa ni waharibifu. Kwa hiyo Dennis ni mtu namfahamu, ni mtu ambaye amenyooka. Kama ulivyokuwa unamuelezea hapa, I know him. I know, nilikuwa naenda nyumbani kwake nakula, anakuja kwangu tunakaa. Hapo katikati ndio mambo, unajua maisha na yenyewe yanawatawanya. Ni kama zamani nilikuwa naweza kuona na mke wangu sokoni wapi, siku hizi hata sijui anaelekea wapi na mimi naelekea wapi. Mpaka nashangaa hivi siku hizi imekuwaje? Sijui hata ametoka ameelekea wapi na mimi naelekea. Ndio hivyo kizamani. Mara hivi unahitaji nini? Nyanya, na kama haiwezi naenda mimi sokoni wapi? Nani anaweza siku hizi? Nani anaweza? Haleluya. Nasema haleluya. Sasa wakati mwingine wanasema ni umri. Hapana, ni majukumu. Na yanazidi kupanuka, mambo yanashindikana. Majukumu yanazidi kupanuka, mambo yanashindikana. Mimi sioni kama ni mzee. Watu wanasema si mimi si unazeekaje? Ni watu tu ambao wanapenda tu kukuweka kando, wanasingizia umezeeka ili wakutenge tenge hivi. Sinitenge bana, mimi bado young kabisa, naimba praise and worship. Kabisa anafanya mambo. Na kuna mazoezi nafanya ambayo wengi wenu hapa hamwezi kufanya. Naweza kupiga push up. Sasa hivi nilikuwa nimelegea, nimeanza tena kidogo. Naweza kupiga push up nyingi sana, naweza kufanya mambo mengi sana mimi. Ambao huwezi. Na unajua mwaka kesho June natimiza 60. Yeah, June next year. Na kuwa natimiza yes, 60. Lakini nataka kusema kila mmoja umebarikiwa. Na sio rahisi utoke humu kama ulivyoingia.
Najua mmefanya unajua sasa, unajua sisi watumishi, unajua kwa mfano kesho ndio unasimama, si ndio? Leo jioni unapiga maombi na asubuhi unapiga maombi kwa ajili ya siku hiyo. Sasa ina maana mimi leo sikuiombea. Sawa sawa? Kwa hiyo ina maana maombi yenu ndio yananibeba. So umeona? Si ndio hivyo? Inafurahisha sana. Sasa jambo lolote usiseme shetani, kwanza hayuko hapa. Nafikiri unajua tatizo ni kwamba Apostle Dan, walokole ni watu wa ajabu sana. The devil is only one duniani. Shetani ni huyu na sio omnipresent. Hayuko mahali pote wakati wote. Anakuwa sehemu moja, kama mimi niko hapa tu, siko Dar, siko hapa. Na yeye hivyo hivyo. Sasa hivi inawezekana yuko Ukraine. Na mwaka huu inawezekana hajakanyaga hapa. Yes, ndio maana mimi huwa sihangaiki naye. Wa nini? Shetani. Mimi nawaambiaga watu na hiyo unajua leo siku nitakufundisha hicho kitu. Alafu kimekataa kwenye moyo wangu. Nimekuja na vurugwa, lakini kuna jambo muhimu hapa Roho Mtakatifu amenipa. Huyo wa kilokole anaamka asubuhi. Anasema haleluya baba. Anataka kumshukuru Mungu sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kuniamsha kwa leo. Asante kwa ajili ya uzima. Kwa jina la Yesu. Shetani nakwambia, sasa shetani ametoka wapi? Ametokea wapi tena unaharibu? Kuna wengine hata wakiugua. Huyo watu ukiumwa shetani wajui unaumwa nini? Nyinyi ndio mnamwambiaga. Shetani hii kichomi shetani sema, kumbe ni kichomi. Na anapiga hapo kifuti. Alikuwa hajui. Haleluya. Acheni bana. Sasa jamani, kuna kitu nataka tu discuss hapa. Actually sikuja kufundisha wala kuhubiri. Nimekuja tupige mjadala. Sawa jamani? And this is very important. Kwa kweli ni jambo la muhimu sana, nataka kulizungumza hapa na nataka tuelewane. Haleluya. Nasema haleluya. Wewe usipoliona la maana, ni wale washirikina nimewasikia wanapatikana sina hapa upo hamna sio. Nimesikia kuna washirikina. Eti mtumishi, usiwe na roho ya kishirikina. Unajua mimi naishi sehemu moja inaitwa Kabusungu. Kabusungu ni nje kabisa ya mji. Kule kwenye hospitali ya wilaya ya Ilemela. Ndo naishi huko, ndo nimejenga kule. Sasa wale Wasukuma walivyonikaribisha, nikawapa tahadhari. Nikamwambia jamani, mimi nawapenda sana. Sitaki mfe. Nikasema siku mkijaribu kuniroga mnakufa. Kwa acheni kabisa. Niliwaambia kabisa kwenye kikao. Tulikuwa tumekaa kama utani utani hivi, lakini ndio nilikuwa nawaambia ukweli. Nilijua tu wakianza kuniroga watakufa. Na mimi nataka waokoke. Amen. It's serious kabisa. Sasa leo nataka kuzungumza kitu kimoja hapa wapendwa, kinaitwa Injili. The gospel. Bas. The gospel. Bas. Nataka kuzungumza juu ya Injili. Bas. Sio kitu kingine. Nataka nizungumze juu ya Injili kwa sababu ukweli ni kwamba Injili sasa hivi haihubiriwi. Na ni very rare kukuta watu wanaisema Injili. Injili ni kile kitu ambacho unakisema ambacho center yake ni Yesu Kristo and nothing else. Center yake ni Yesu Kristo. Ni wakati wa kuhubiri Injili tu ndio Yesu anatajwa, na ndio wakati Yesu huwa anajidhihirisha. Kwa sababu ndani ya makanisa huku tumeacha kuhubiri Injili sasa hivi tumekuwa na vikundi vyetu vya ushirika. Tuna viushirika wetu fulani hivi, tuna viseko fulani tumevijenga ambavyo vinatuondoa, na tumekuwa na watu ambao ukija Living Water Center tuna mambo yetu, ukienda New Testament wana mambo yao, ukienda TAG wana mambo yao. Alafu imefika time mpaka tunaona wale hawajaokoka vizuri na wale hawako vizuri. Kinachonishangaza ni kwamba mtu akihama New Testament ambao mimi nilikuwa naona hawajaokoka, akija simuokoi. Namkaribisha tu na simuokoi. Kuna maneno huwa tunasema bila kukumbuka kwamba damu ya Kristo imefanya kitu gani ndani ya maisha ya mtu. Hauwezi kujua. Makosa hayasababishi mtu asiwe Mkristo. Makosa hayasababishi mtu atoke kwenye line. Huwezi kumpeleka mtu jehanamu kwa sababu amekosea. Mimi nimelea vijana wengi sana. Nimelea vijana wengi sana. Kama alivyokuwa anasema Apostle Daniel hapa. Nimelea vijana wengi na ukina yule unamkumbuka Mkailwa, Daniel Mkailwa.
Daniel Mkairo, nakumbuka first time umekuja nilimkukabidhi kwake. Mkaanza kuongea naye. You remember that young boy, young man. Wewe na Gabriel, ndio huyo Gabriel. Gabriel huyo. Na Alex. Lakini Gabriel mlikuwa naye zaidi. Sasa hivi unajua Gabriel, siku moja nikasema kuna maneno umesema hapa, nilikuwa nakusikiliza. Very touching. Ule huo unyenyekevu brother ndio utakuvusha sana. Unasikia Shikunzi? Huo unyenyekevu baba ni watu wachache sana. Huo unyenyekevu ni watu wachache sana. Kwa sababu kitu kimoja wapo ambacho nimekiona ni ujuaji ndani ya kanisa. Na siku ninasema haya maneno nimetoka hata kwenye kile ninataka kusema. Unajua kile kitu kiko hapo kabisa nimeandika. Huyu ni shetani ananihamisha au ni nini? Ni Roho Mtakatifu eh? Ah, okay. Hallelujah. Hivi lile andiko linavyosema wenye kiburi wanashushwa. Unajua maana ya kushushwa? Kushushwa. Kushushwa ni kitu kibaya sana. Kiburi. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Mimi siku moja Tumwidike alinipigia simu nikiwa Mwanza hapa. Akanambia, kuna jambo nataka kusema na wewe, lakini na maana yake anataka kuniona huyu. Nikasema, hapo hapo nikapaki begi. Nikachukua gari nikapeleka kucheck upepo na nini, nikajaza full tank, nikakesha njiani. Na drive. Asubuhi anaamka, nafika nyumbani kwake. Niambie ulichoniitia. Bas, akasema ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa Mwanza. Hakuamini. Hawezi kuamini. He is my baba. He is my papa. Mtu aliyekuita akakuintroduce kwenye huduma au kwenye Ukristo anakulea, respect that man. Utavuka. Respect that man. Respect that man. Hallelujah. Ndio maana mimi Noaka na Tumwidike na waheshimu sana. Na waheshimu sana wale watu wawili. Sana kupita chochote. Unajua Dennis huyu unaweza ukafanya kazi kubwa, ukawa na kanisa kubwa, watu wengi na nini. Yeye akawa hata watu hana. Akawa na 15, 4. Lakini ukumbuke unaogelea kwenye mafuta yake. Remember that. Unaogelea kwenye mafuta yake, sio ya kwako. Ukiharibu tu na huyu, hautaona hicho unachokiona. I'm telling you. Si nimesema na watu nafikiri kidogo eh? Nimesema na watu eh? Si mnanielewa wapendwa? Yeah. Mimi nimeanza huduma mwaka 2001. Tarehe 1 Januari 2001. Na Tumwidike alikuja akasimama na mimi, alikaa na mimi pale mwezi mzima. Mwezi mzima yuko pale. Noaka alikaa na mimi siku 4-5 akaondoka, afu Tumwidike akabaki na mimi pale. Mwezi mzima. Sijawahi kumuita Tumwidike kwa sababu nampa hela. He is my daddy. Kwa kumpa hela sio kwa sababu ya yeye kuja pale. I give him money kwa sababu ana deserve. Bas. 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 Anakuelewa? Nasema anakuelewa. Injili, twende kwenye Injili. Unajua watu wengi siku hizi makanisani wanazungumza maneno. Wanazungumza nini? Sio Injili. Injili ya ukisikiliza wahubiri wengi sasa hivi utasikia wanachokifanya. Kuna mmoja nimemuita ofisini, alikuja pale kwenye ibada yangu moja pale Dar es Salaam, nilikuwa Dar es Salaam. Wokovu wake umetokana na pale kwa sababu dada yake alimleta pale. Akakaa, alikuwa alilazimishwa kuja na dada yake, alilazimishwa kuja kanisani. Alikuwa hata anasoma, kwa akalazimishwa twende kanisani. Dada yake akamkemea, twende. Akaja akakaa, akampangia na pakukaa, kaa hapa mbele, sikiliza apostle. Sasa anasema the way nilifundisha, akajikuta injili imemkolea, akaokoka na sasa ni mtumishi. Sasa akaja kutoa sadaka nikiwa Dar es Salaam mwezi Juni, mwishoni Juni. Lakini nilivyomuona alivyokuja pale, nilikuwa sijakutana naye hivi. Akaja pale akatoa sadaka nini, nikamwambia twende ofisini. Kwa hiyo nikaenda naye ofisini, nilimwambia maneno haya, nikamwambia Mungu akikupa neema ya watu kukaa kukusikiliza na watu na waita wanakuja wanakusikiliza, mseme Kristo. Acha ufundi wa maneno. Tuache ufundi wa nini?
Wa maneno.
Tumseme Kristo. Nimependa na nione neno katika yeye. Si ndio? Ukisema katika yeye anajulikana yeye Kristo. Kwani shida iko wapi? Kwani mpaka mfafanue? Hata hiyo tu.
Haleluya. Sasa naomba tufungue Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Nimekosa msomaji? Yupo?
Nasoma Mathayo sura ya 24 mstari wa 14.
Ehe, twende baba. Twende.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Biblia inasema Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja.
Aha. Aha. Naomba rudia tena.
Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja.
Aha. Aha. Injili ya nini?
Ya ufalme ulimwenguni kote.
Itahubiriwa na nani? Itahubiriwa wapi?
Ulimwenguni kote.
Nani anatakiwa kuhubiri injili?
Sisi.
Sema mimi, sio sisi, wewe na nani?
Mimi.
Mama, hii collective na nini ndio mbaya kabisa hii. Hii ya jumuiya kama ile unasema collective responsibility. Sasa unakosa kumkamata. Sema mimi. Nani anatakiwa kuhubiri injili?
Mimi.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kimetuharibu. Kitu kilichokuja kutuharibu, kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Billy Graham. Billy Graham anasadikika kuwa ndio mwinjilisti mkubwa duniani. Jamani, ngoja nikwambie, baadhi ya injili ni entertainment.
Yes.
Nataka niwe mkweli kabisa. Sisemi kwamba hakuhubiri injili, lakini vitu vya kumwangalia kwenye hivi. Mimi kwa nini nafikiri nilitoka kwenye TV? Sikuwa nahubiri kwenye TV. Unafikiri kwa nini niliacha? Watu unakutana na mtu mwingine ni RPC labda wa polisi, RPC sio Regional Police, kama anasema, wewe ndio Apostle Ndegi, unaniburudisha. Na kuburudisha. Inauma sana. Inauma, mimi sio msanii bwana.
Come on, come on, come on.
Mimi sifanyi usanii bwana.
Come on.
Kwa unapopiga piga kwenye TV pale na kuangalia, it doesn't touch anything.
Mm-hmm.
Unajikuta unatumia hela nyingi, hakuna mtu haujui hata nani ameelewa huko. Inakupa tu umaarufu wewe, unakupa superstar kwa bila sababu. Nikamwambia hapana, hii hela kusanyeni tukapande makanisa.
Yes.
Injili ya kweli, ngoja niwaambie, ni ya mtu na mtu.
Ndio. Come on.
Injili ya kweli ni ya mtu na mtu. Hii habari ya mikutano ya nje ni entertainment.
Mm-hmm.
Sikiliza mpendwa, unakusanya watu 10,000 hapo nje, alafu wainjilisti ni waongo wale wa nje wale.
Mm-hmm.
Wanasema maneno ambayo hayapo. Unasikia Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, hakuna mahali pameandikwa hivyo. Yesu alizaliwa kwenye mavi ya ng'ombe kuna funza, hakuna kitu kama hicho. Anapiga kelele, wanaokota watu 14 ndio wanaokoka. Haya, wamekiri 14 hapo. Alafu 14 wakishaokoka pale, kuwafuatilia ni ngoma. Mimi nilifanya hivyo miaka ya mwanzo ya naanza huduma. Tunafanya pale Kawe, na jaza ule uwanja wa Kawe Tanganyika Packers. Tunahubiri na waleta wahubiri, tunajaza. Kufuatilia bwana. Mimi na mke wangu tukaamua tunafuatilia. Kwa nini watu hawaji kanisani? Kwa mimi na mke wangu mguu kwa mguu. Fulani fulani anakaa karibu na kanisa fulani, karibu na CCM, uko Amani ni hold karibu. Mnamkuta yule dada yule huyu hapa. Habari nzuri sana. Tumekuja, ulikuja kwenye mkutano ukaokoka, sema nilikuja kuombea watu. Na alitoka mbele. Akamkiri Yesu, mnaona eti? Anasema nilikuja kuombewa. Walokole wanakataa. Mimi mwenyewe na mke wangu tukaferi. Wengine je? Tunaanza tena pale kumhubiria pale. Yesu unajua Yesu. Sasa ni kazi ya pale ilikuwa ni ya nini?
Yes.
Na hii tunafanya ni ipi? Si bora tungekuja tu huku.
Mm-hmm. Yes, yes, yes.
Si mnanielewa?
Ndio.
Watu hawahubiri injili. Kanisa hatuhubiri injili. Nimefurahi kuna wachungaji kutoka Songea wapi wapi. Listen bwana. Mimi ninawaambia hapa kwanza, mimi ni mtu mzima kuliko nyie. Nisikilizeni. Kahubiri injili.
Amina.
Acheni ujanja ujanja.
Yes, yes, yes.
Hii habari ya kukusanya vikundi vidogo vidogo vya watu kanisani na kufanya ufundi, acha. Kwanza watu usipoleta newcomers kanisani, mnazoeana, inajenga mazoea. Na umbea ndio unaanzia pale.
Yes. Yes.
Huku kuta kanisa kamejaa majungu tu, kamejaa maneno, kusanya ibada ikiisha tu wanaenda kula supu. Si kuna watu wakitoka kanisani tu ni kwenye nyama choma. Wakitoka, yani hicho ndio kinawaleta company ya nyama choma. Anakuja kanisani, kumbe pale kanisani ni sehemu ya kupitia.
Mm-hmm.
Kukutania kwenda kwenye nyama choma. No, we have to preach the gospel.
Yes.
Hakikisha, ngoja nikwambie, nisikiza Pastor Shikunzi. Watu ulionao hapa, mimi I'm sure kama kila mmoja kuanzia leo akaamua kuleta mtu mwingine by December, angalau mtu huyu, kanisa limekuwa.
Yes.
Na Yesu anatukuzwa.
Mm-hmm.
Watu hawahubiri injili. Watu hatuisemi injili. Tunataka ufundi mwingi wa maneno. Unajua kuna kitu hapa nilikuwa ni Apostle Dan alivyoniambia utakuja useme sina nini, nikaandika ka kitu fulani hapa. Nilikuwa nasoma soma nikakaandika. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia ufundi huo. Nimekatupa sitaki hata ukaona. Kumbe ufundi tu.
Injili haina ufundi bwana.
Yes, yes, yes.
Unasikia si ma revelation, una revelation nini? Hamna kitu. Sema injili gospel has to be simple.
Yes.
Injili ni kitu kinaeleweka. Simple. Oh, unakuja kuniambia hapo unajua iko Kiyunani, mimi Yunani namjua wapi? Hii si kwa kinini Kiebrania cha nini wakati Kiswahili kiko hapa?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Usidanganyane bwana. Ni kuhubiri injili haina mwenyewe.
Amina.
Injili sio ya pastor, injili sio ya apostle, injili sio ya bishop.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Injili ni kwa ajili ya Mkristo.
Amen.
Unakaa nyumbani, mtu yeyote ambaye ameokoka, mwenye roho wa Mungu ndani yake, hawezi kukaa akatulia.
Yes.
Lazima ukimwona mwenye dhambi unajisikia maumivu. Kama Kristo aliumia kwa ajili ya dhambi zetu, lazima nawe uumie kwa ajili ya mwenye dhambi. Kama haumii kwa ajili ya mwenye dhambi, ina maana nia ya Kristo haiko ndani yako.
Yes, yes. Come on, come on, come on. Mm-hmm.
Ulitegemea nitakwambia nini?
Mm, mm, mm.
Si mnanielewa?
Yes.
Mpaka nachanganya vitambaa cha kamasi na pia kwenye jasho. Haleluya.
Amina.
Nasema haleluya.
Amina.
Yanakuelewa hayo lakini?
Yes.
Muuze jirani yako yanakuelewa haya.
Nakuelewa haya.
Mimi sijuagi kuremba wapendwa. Ndio shida yangu. Kwa hiyo tunataka tuelezane ukweli kwa sababu hii ni familia yangu.
Mm.
Sio umenielewa?
Amen.
Mimi ngoja nikwambie nikialikuwa kwenye mimi nahubiri huko duniani nazunguka zunguka sana. Juzi nilikuwa Kolwezi. Majuzi nilikuwa Kolwezi kule DRC. Unatua na ndege pale Lubumbashi. Alafu mkienda kwa gari ni masaa 4. Kwa hiyo pale inabidi ukatie ka ndege kingine kakupeleke hivi. Kuna hali ya hewa ambayo sijawahi kukutana nayo. Nilirudi kule nikaugua. Yaani sielewi hata naumwa nini. Mwili wote unauma, kucha zinauma, kope. Nikalala ndani wiki 2. Lakini kulikuwa na kazi kule sio ya kawaida.
Amen.
Nikutana kongamano lilikuwa sio la mchezo.
Mm.
Lile kongamano lilikuwa huoni mwisho wa watu.
Mm.
Huoni mwisho wa watu.
Mm.
Ajabu sana. Si na ka clip naweza nikawapa, naweza nikakurushia ukaona kama nitakuwa na kale ka clip. Huoni mwisho wa watu. Wale jamaa wametengeneza kongamano pale. Na wanakuambia lile kongamano la 29 kwao. La 29 wanafanyia pale pale. Ni kwenye uwanja wanaweka mahema. Unaona? Wanakuja makanisa yao yote pamoja. Unaona? Nikawa nimeenda huko. Lakini wapendwa, huko mimi siwezi kuinsist hivi. Kule na mimi napiga zangu naondoka. Umenielewa? Si unaona? Kule na mimi napiga zangu na nina maandiko si yako hapa. Unajua kuna watu wanapenda shamla shamla zile. Ya. Haziniachi mbali na mimi. Sio kwamba siziwezi. Mimi naweza kuhubiri ukasimama kwenye kiti hapa. Lakini nakusaidia nini baada ya kuvunja kiti?
Yes, yes.
Baada ya kuvunja kiti inakuwa imekusaidia nini?
Mm, mm.
Si mnanielewa?
Amina.
Tunataka tujue tuende nasema hii kitu makusudi. Hakuna unajua Apostle, kanisani tuna maombi. We always pray. Lakini nataka ufanye research. Pita wakati mnaomba, pita hivi kama unaomba, sikiliza watu. People are not praying. Watu hawajui kuomba. Watu wanabwabwaja. Maombi mengi ambayo yanaitwa ni maombi ni ubinafsi. Hakuna mtu anaombea kanisa, hakuna mtu anaombea watumishi, hakuna anaombea roho za watu ziokoke, hakuna mtu anaombea chochote. Kila mtu, Baba fungua mlango kwa ajili yangu. Baba shusha. Baba amenikumbuke. Anakukumbuka kwani aliwahi kukujua? Unakumbuka mtu ambaye mliwahi kukutana? Hawezi kukumbuka tu kama mlikutana wapi. Haleluya.
Amina.
Sasa maombi ndio maana nikashangaa watu wanaombaje? Lakini nisikilize. Hata ukiomba kwanza hakuna mlango uliofungwa.
Mm.
Unasema Baba fungua mlango. Hakuna mlango uliofungwa.
Yes, come on.
Ujinga wako sio mlango kufungwa. Juzi nilikuwa nafundisha ndoa, nafundisha somo la ndoa. Wanandoa kibao walikuwa pale. Nikawaambia hautakiwi kuishi kwenye ndoa kwa kuvumilia. Ndoa sio swala la uvumilivu. Kama unaishi kwenye ndoa kwa uvumilivu, unaishi kitu kingine, sio ndoa. Sio, umeelewa? Ndoa ni mahala pa kuenjoy. Na kwa sababu hiyo kila mmoja lazima amtengenezee mwenzake mazingira ya kufurahia. Sio, umeelewa? Sasa matokeo yake unakuta mwingine amekuwa mwiba, mwingine kisu. Sasa pale kuna kuvumiliana sasa.
Mm-hmm.
Sio, umenielewa?
Amina.
Sasa wokovu wetu sio huu. Unajua mimi nikisoma Biblia, labda mimi ndio understanding yangu inanidanganya. Mimi nikisoma Biblia What I see in the Bible na pale ambapo Kristo ametuweka, Nafasi yangu mimi ambayo Kristo ameniweka ni tofauti na kanisa lilivyo.
Yes. Mm-hmm.
Vile ambavyo ametusema na kanisa ni vitu vile tofauti.
Ndio.
Yaani kanisa hiki kitu tunaita kanisa hata sio chenyewe.
Mm-hmm.
Hiki kitu sio chenyewe.
Mm.
Na ndio maana huwa anasema wazi, hata umaskini ulioko ndani ya kanisa ni matokeo ya ujinga.
Mm.
Narudia hiyo.
Mm.
Najua hiyo watu hawapendi. Yaani kama umeokoka, nisikilize sasa. Kama unasema umeokoka na umesema umeokoka, hata ukiokoka ukiwa huna kitu na ukaendelea kuwa maskini huku umeokoka, wewe ni mjinga.
Mm-hmm.
Kwa sababu moja ya kazi za Roho Mtakatifu ndani yako ni roho ya ubunifu.
Yes.
Haya, hakupi kubuni chochote.
Mm-hmm.
Hakupi kubuni chochote.
Mm.
Tafanya niseme sana hapa bure. Unataka kunikosanisha na watu, nileta hapa. Kunikosanisha na watu bwana. Tafanya Shikunzi asinialike mimi. Takuwa ananikuwa pasema mzee, tunakukumbuka. Haleluya. Yanakuelewa mpendwa? Nasema yanakuelewa. So Yesu wangu, hii kitu hii sijui. So unapokuwa tunaomba maombi yale ya kanisani, hakuna kitu Mungu anakufanyia kwa sababu umeomba.
Yes.
Nisikilize.
Yes.
Hii mambo ya kufikiri ya kujisifu. Unakumbuka maombi yale? Kumbuka ule mfungo wetu. Mfungo ni kukusaidia wewe tu, yani it's just push to draw you near, closer to God. Sio kutatua matatizo. Sio, umeelewa? Na mfungo haumbadilishi Mungu, unakubadilisha wewe.
Yes. Come on. Come on.
Sio unasema sasa nimefunga Mungu kabadilisha mwelekeo. Wewe acha uongo. Acha ujinga bwana. Mungu hawezi kubadilisha mwelekeo. Mungu habadiliki, ni kama jua. Liko hapo hapo tu. Dunia ndio tunazunguka, tunapinduka, tunasema imekuwa usiku. Kumbe sisi ndio tumelipa mgongo. Kilipa mgongo unasema imekuwa usiku. Usiku uko wapi? Kuna wenzako huko ni mchana. Sasa usiku uko wapi? Ndio maana utasikia wajinga, wajinga, utasikia kuzimu ni huku chini. Chini, sasa chini ni wapi? Na wakati mwingine dunia ikipinduka hivi tunaning'inia hivi, chini ni wapi sasa? Ngoja nikwambie, Mungu hafanyi kitu kwa sababu umeomba. Kuna vitu, kuna aina ya maisha ukiishi, kuna vitu vinafanyika ndani ya maisha yako. Narudia. Ni swala la mtindo wa maisha linalobadilisha maisha yako na kukuletea mambo yako kunoga, na wala sio maombi yako. Maombi si ni mazungumzo na Mungu. Ili unajenga fellowship yako na Mungu tu. Haina kitu kingine. Lakini ni muhimu unavyozidi kujenga fellowship na Mungu, ndivyo na unavyozidi kuwa powerful, unazidi kuwa strong. Si mnanielewa? Sasa haiwezekani wakati kazi ipo, kazi ya injili. Mtu yeyote ambaye anahangaika na roho za watu, hakika uwepo wa Mungu huwa haumwachi. Narudia, mtu anayehangaika na roho za watu, uwepo wa Mungu haumwachi, kwa sababu maandiko yamesema uwepo wa Mungu haumwachi. Na kama uwepo wa Mungu uko na wewe all the time, unategemea nini? Una attract kila kitu chema kwako. Kwa hiyo jikuta mtu anafanikiwa tu kwa sababu yeye anadili na roho, na hiyo ndio wajibu. Unajua ukisoma kitabu cha kwa mfano hapo vitabu vya Injili hivi, Yesu anakuja anamuita Andreas na Petro, si ndio? Anamuita wana wa Zebedayo, anawaita hapo. Alafu anawaambia come, I will make you fishers of men. Tawafanya kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Kwa hiyo primary purpose ya wokovu wetu ni kuwaokoa wengine. Primary purpose ya Yesu kuja duniani ni wokovu. Kwa hiyo anatuita, tunapoitwa wale mitume waliitwa kuokoa roho, kuvua roho za watu. Sio show off. Sio show off. Ndio maana ukuta siku hizi makanisani ni mbwembwe tu, maji, mafuta, ujinga ujinga tu. Mambo ya ovyo tu, mbwembwe zile, hamna kitu. Wale watu wanatoka pale hawana Mungu na mhubiri hana Mungu. Kuna wengine wanagombea tope. Tope si ziko tu kila mara tunazikanyaga. Mtu kinaambia mafuta ya si mafuta ya mzeituni. Wale Wayahudi ndio wanakula hayo hayo kila siku. Unawahi kusikia wamebadilika? Hayo ndio wanakula.
Kwani wana mafuta mengine? Mizeituni ndio pale kwao. Na kuna mlima unaitwa mlima wa Mizeituni. Yesu aliomba pale mwenyewe akaona ngoma nzito pale. Yesu mwenyewe pale ngoma ilimshindia pale. Wewe fa mchezo. Akaambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kine mlima huo hatari. Mimi nimefika pale bwana. Mpaka sasa mimi nimnionyeshe pale Yesu aliombea, akasema ni hapa. Hapa ndo aliombea mpaka akamshinda yeye. Hapo siombei aisi hapa. Hapo siombei, hapo hatari sana. Ai! Haleluya. Kwa hiyo sio swala la, unajua watu wengi hawajui, lazima ujue penzi la Mungu ni lipi. Kiu ya Mungu duniani ni nini? Watu waokolewe. Sasa wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Hebu tumsome Yesu mwenyewe. Hebu nisomee hapo Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 20, ni parefu lakini soma tu 15 mpaka 20. Marko 16.
Nitasoma Marko 16 mstari wa 15 mpaka 20. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiamini atahukumiwa. Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu.
Sawa.
Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka kwa mikono yao. Na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Baada ya Bwana Yesu kusema nao, alichukuliwa juu mbinguni na kuketi mkono wa kuume wa Mungu. Kisha wanafunzi wake wakatoka, wakahubiri kila mahali. Naye Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha neno lake kwa ishara zilizofuatana nao.
Akatenda nao kazi. Sio, umenielewa? Walipotoka, walipotii agizo, walipoingia mtaani, akaonekana. Anatenda kazi pamoja nao, analithibitisha lile neno. Haya maandiko utayasoma, utayakariri sana. Si kama hautoki, haiwezi kuthibitishwa.
Yes, yes.
Mimi ninakumbuka there was this time nikiwa Tanzania TAG, tukiwa vijana, tunasema kuna kitu kinaitwa CAs, Christ Ambassadors.
Yeah.
Kila wiki tunatoka once kwenda kushuhudia. Kila wiki tunaenda kushuhudia. Wapendwa, mimi hapo ndipo nilianza kukua. Kwa sababu unapoanza kushuhudia watu, unatengeneza wanafunzi wako.
Yes.
Wanakuuliza maswali. Kwa ili wajibu inabidi usome.
Ndio.
Kwa unajikuta unasoma Biblia. Unakuwa bila wewe kupanga. Na ndio maana hata kanisani sasa hivi apostle, watu hawakui. Watu wako stagnant, wako hapo tu. Tena sio tu wako hapo, wanarudi nyuma every day. Unajua unapopiga mark time namna hii, ukikaa unafanya hivi, ukiangalia vizuri makanyagio, umerudi nyuma. Sina sema na mtu hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Naeleweka?
Amen.
Kwa hiyo lazima, hili ni agizo la Kristo. Hakuna kingine tumeagizwa. Kwa hiyo habari ya wagonjwa kupona inapatikanaga huko huko. Siku moja tulitoka tukaenda Makongo Juu. Zamani hata Makongo Juu hamna watu vile. Alafu kulikuwa na kanisa la TAG Makongo Juu pale. Alikuwa mchungaji mmoja anaitwa, sasa kwa mchungaji nani pale? Zamani sana. Tukiwa vijana hata sijaoa. Kijana kabisa tuko pale Kinondoni Assemblies. Tukaenda kule. Sasa mtu wa zamani ambaye najua anakaa kule ni Mongera. Mume wake na Gertrude Mongera ndio alikuwa na zamani sana. Ndio maana nilivyokuja hapo Mwanza nikakutana na John akiwa RC hapa, mkuu wa mkoa. Ananiita kaka kwa sababu anajua namfahamu tangu kadogo hivi. Mimi nawafahamu, sisi tunashuhudia wenyewe vitoto vinacheza pale. Tunafahamu vijoni vile. Sasa mpaka ananiheshimu sana. Kwa sababu ananifahamu tangu wakati huo. Na wakati nafundisha napita kwenye vyuo kufundisha, yeye ni mmoja wapo niliwafundisha kwenye vyuo. Wengi sana nilikuwa wamekuwa watu wakubwa wakubwa huko ndani huko siku hizi. Sasa bwana nikaenda tukaenda tukashuhudia eneo la Makongo lile. Tukashuhudia, unajua kuna nguvu fulani inaingia. Alafu maandiko huna mengi, lakini Roho wa Mungu anakusaidia na hayo hayo machache. Usisubiri si mpaka si ujue maandiko mengi. Alafu kuna wale wajinga ambao wakukariri maandiko, wale wanaoitaga mbumbumbu wale. Eti anasema unajua kwenye Yohana ngapi ngapi maandiko. Nani alikuambia hayo? Hata Yesu alipojaribiwa hakutaja andiko limeandikwa wapi. Yeye alisema tu imeandikwa.
Yes.
Wewe unatafuta mistari ya nini? Wewe mjinga. Unajitaabisha tu. Wewe unajua ukishajua imeandikwa imeandikwa. Simo.
Yes.
Kwisha habari. Shetani haulizi mstari wa ngapi?
Yes.
Wewe shetani mwenyewe alimuuliza mstari wa ngapi? Alimwambia imeandikwa. Imeandikwa. Sasa akashinda. Kwa sababu amesema hivyo nini?
Imeandikwa.
Imeandikwa. Wewe unajua sielewi. Huwa wanatafuta kukariri. Biblia haieleweki, unajua ngumu. Hamna. Wewe unataka kukariri kama chemistry, hamna. Biblia wewe unasoma tu afu unaiamini hivyo hivyo. Wewe juu imeandikwa. Kwisha habari. Mimi mwenyewe huwa sijui imeandikwa wapi. Wewe unataka kujua nini? Yesu mwenyewe alikuwa hajui imeandikwa wapi. Wewe unataka kujua ya nini? Kwanza hii mistari hii ni watu walikuja kuitengeneza.
Yes.
Haikuwamo humu hii mistari. Ilikuwa ni maandiko, ni habari tu unalisoma.
Yes.
Ni habari tu unalisoma. Ukasema sasa tunaishia wajinga. Ndio hapo sasa. Tukiwa kule bwana tunashuhudia. Sasa tukaingia kwenye nyumba moja ya Waislamu. Na wote. Nyumba ya Waislamu pale. Tukakuta katoto kagonjwa. Lakini cha ajabu tulikuwa na ujasiri kupita kawaida. Yaani unajisikia, yani unatafuta tu kitu kitokee ili na wewe ufanye uthibitike. Upate cha kusema. Si ndio? Hata Musa alikuona wanamdharau dharau. Mungu aligundua Musa wanamdharau dharau. Waambie wana wa Israeli nakuja hapo hapo mwenyewe. Wingu likaja vu, alafu sauti ikatoka kama sema Mungu, huyu Musa asije tena Mungu. Huyu unatuambia tutakusikiliza. Wameshamheshimu sasa. Basi tukaenda. Asante. Sasa kale katoto kanaumwa, kana hirizi zote. Kiunoni, hirizi huku, hirizi kanaumwa hakali kako ah ah ah. Sasa namuuliza, wewe ndo mamake? Na huyu au bibi yake ni mamangu amekuja kunisaidia, mtoto anaumwa sana. Nyie dini gani? Waislamu. Mtoto anaitwa nani? Utaje majina hata nimeshasahau zamani sana. Sasa si mko tayari tumuombe? Hapana. Kwani watakataa? Hali ya mtoto mbaya hapo, wanatengeneza waende kwa mganga. Wanarudi kwa fundi, hali imekuwa mbaya. Tukamwambia msiende popote. Sisi tunataka tumuombe. Tulikuwa na dada mmoja anaitwa Priscilla. Aliolewa na jamaa mmoja anaitwa Kalaba. Nikamwambia Priscilla kanunua wembe pale dukani. Akaenda kanunua wembe akaleta. Nikashika zile hirizi, nikazikata. Wakati nakata wanafanya wanaangaliana. Sasa hawana nguvu kwa sababu si tumewaambia atapona, na shida yao ni mtoto afanye nini? Apone. Lakini siku hiyo ndo nilijua ukiingia mtaani Mungu anaambatana na wewe.
Yes.
Na nguvu yake haikuachi.
Yes.
Nikaenda bana. Kata hirizi zote tukakashika. Nilikuwa mimi na Priscilla na nani mwingine, kwa jina la Yesu tunatamka uzima, upone kwa jina la Yesu, pona. Simple. Nikamwambia lete uji, akaleta. Hey, mamlaka. Lete mpe. Katoto kalikuwa kanywa uji, kakaufaka mia, kopo likaisha. Lete mwingine, kakanywa. Katumbo ndi. Katoto kakachangamka. Yaani ile ni instant healing. I say.
Come on.
Yaani hapo unafanya hivi. Unauliza kuna mwingine? Ala, fa mchezo nini? Sasa unatakaje kumbe? Na mwingine hamna. Sasa tukamwambia, sasa tukawapeleka kanisani. Walienda. Yaani fortunately kabla hatujaondoka tu hivi, baba mtu amefika, baba mtoto. Yaani amekata tamaa hujawahi kuona. Amefika tu, mke akamwambia mtoto amepona. Anambia, unasemaje? Mtoto amepona. Ameponaje? Hao walokole wamemuombea. Anatuona hawa alikuwa mnyonge mdhaifu. Anataka kuniambia shikamoo wakati ananizidi. Alikuwa mtu mzima, mimi ka kijana tu, anataka kuniamkia shikamoo. Nikamwambia mimi mdogo. Mfa mchezo nini? Anachukua mtoto wake, extremely happy. Amefurahi, nikamwambia sasa tuende kanisani. Tunakabidhi kwa mchungaji, kazi iendelee. Sio, umenielewa?
Amina.
Hiyo ndio kazi tumeitiwa. Sasa kwa sababu hauhubiri injili, wewe ni mwoga wa kutupa. Ndio maana jirani yako wewe mtaani labda watu wawili wanajua umeokoka pale, jirani jirani pale. Labda wengine hata hawajui. Unajua kuna watu wengine mnafanya kazi maofisini, hata wa ofisini kwako hawajui kama umeokoka. Yaani huo ni hatari sana. Mimi niliwahi kwenda ofisini kwa mke wa rafiki yangu pale CRDB, wakati unafanya home affairs, nilikuwa afisa ugavi Wizara ya Mambo ya Ndani. Nikaenda CRDB azikiwe pale. Namtafuta. Nataja sasa, unajua mambo ya kanisani, mama fulani hata jina unasahau hujui. Huwezi kumuita Pegi au unamuita mama mchungaji. Nimekuja au mama fulani. Sasa nimeenda, kuna dada mmoja ameokoka hivi, ameokoka. Wakaniitia walokole sasa. Hayumo. Hayumo.
Yaani walivyokuja kujua ninayemtafuta. Akasema yuko hivyo sasa, au Edith. Nikasema Edith, Edith, Edith fulani. Akasema, ndio huyo. Ndio huyo. Jina lile hatumi kumbe la mume wake pale kazini. Kwa sababu cheti sio cha kimeandika jina la babake. Kwa hiyo majina yanayotumika ni lile. Sasa nikasema alivyosema Maturu, jina la Kinyaturu na yule mama alikuwa Mnyaturu, nikajua Mnyiramba si Mnyiramba, nikasema ndio huyo. Wakamuita akaja, ni yeye. Sasa maswali yakaanza kichwani mwangu. Ina maana huyu shemeji yangu hawajui hapa kwamba ameokoka. Sasa wakasema, mmoja akasema, kwani Edith akausha? Yaani ilikuwa ni aibu ya kiwango cha lami. Aibu kweli kweli. Unajua inauma. Nitoka na maswali mengi sana pale. Sasa wewe kwa mfano huko mtaani, labda nyumba hapo wanajua umeokoka, wanatoka unatoka toka na kabiblia, labda wameshabahatika kusikia usema kwa jina la Yesu, mtu hali mbaya, kuna mgonjwa, tumuite dada fulani au ndugu fulani haja tuombe mgonjwa, labda kana mapepo. Ndio wale wakiitwa sasa, eti wewe umeokoka kuna mgonjwa huko, njoo muombe, anaumwa nini, kama ana mapepo, nenda nakuja. Nakuja. Sasa unajua anachokifanya huko? Baba, natubu dhambi zote. Unisafishe, unisafishe. Anaanza kutubu hapa. Anaenda kujisafisha. Ndio shida inatokea hiyo sasa. Hamja kuona hiyo? Mbona hiyo sisi tumeiona sana. Mwambie jirani yako Injili.
Injili.
Yaani kama unataka kuona nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako, unataka kuona uzima wa Mungu ndani ya maisha yako, uzima wa Mungu. Kwa sababu kitu muhimu ni ule uzima nini? Ndani ya maisha yako. Anza kuhubiri Injili kwa watu. Anza kushughulika na kuokoa roho za watu. Wherever you are. Kazi yako iwe ni kuokoa roho za watu. Nimeenda juzi pale Kawe Dar es Salaam, nikaambia by December haki kabisa nikikuinua hujaleta watu wawili kanisani na kufukuza. Ninakufukuza. Kwanza nikikufukuza I don't even care, kwa sababu kwanza kanisa lenyewe limeshakuwa zuri sana kiasi ambacho yani mtu anapenda kusali mle. Sasa kuwa na kanisa ambalo ni full air condition. Unajua hujafika sasa hivi. Ile kanisa ni full air conditioned. Huoni nje ukiwa mle ndani. Ukiwa mle ndani utafikiri studio. Ni viyoyozi tu. Alafu uleti mtu. Kwa sababu mtu akifika mle, mwambie tu karibu kanisani kwetu, sawa? Akifika mle tu wokovu unaanza kumtembelea kwa mazingira. Si umenielewa? Hata wewe unaenda huko bwana wewe.
Amen.
Wewe nimekupenda sana wewe. Nimekupenda sana bwana wewe. Unajua wewe tumezoeana, wewe nilikuwa sijakufahamu sana. Hao wengine tumezoeana, tunajuana. Yaani wewe hii kazi umefanya lini hapa kwanza? Hii kazi ni ya kujitolea hii. Bila shaka. Kaa bwana. Umenikumbusha mbali sana. Unajua umeanzia pakubwa mno. Mimi nilianza kwenye makuti, si unakumbuka bwana? Sio mimi baba wa makuti. Mpaka ikawa maarufu Makuti Kawe. Yaani ukisema Living Water wajua, ukisema Makuti Kawe ndo wanaelewa. Mpaka Kikwete anajua Makuti Kawe. Mchungaji wangu wa Makuti Kawe. Sasa hata rais anajua Makuti Kawe. Sasa ukifika hamna kuti my friend. Mahala pamepigwa kitu ya ajabu. Kiyoyozi ndani zinapigwa mpaka unaambia zipunguzeni. AC. Mpaka unasema hivi kweli kabisa hapa ndio makuti. Mimi nakumbuka nasema hii ni makuti ile kweli. Hata Pegi akifika hapa hawezi kuamini. Maji mengi unakumbuka? Pale nilikuwa ni swamp ile nimeliziba. Kuna mambo ukifanya Mungu hakuachi.
Yes.
Sasa huu ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba ulisababisha ukanijenga confidence ya hali ya juu sana. Yaani hata ukipita mtaani, si umeshaponya mtu? Unajua umeshaponya mtu mahala. Nikaenda pale block 41. Tukawa tuna shule tukaingia pale block 41. Fika nikaingia nyumba ya shehe. Shehe alikuwa mstaarabu sana. Akasema sawa, maneno ya Mungu, hebu waombeeni watoto wangu. Na wengine wako form 4. Wewe nani? Njoo Abdalla sina. Tuwaombee na nini na nini? Huyu unajua anatupotezea muda huyu. Sasa lakini mke wake mmoja alikuwa sina wake watatu pale. Mke akasema, sio muombe fulani anaumwa. Kweli mleteni. Kaletwa mtu pale anaumwa kweli kweli. Anaumwa yule msini mjukuu wake, si mtoto kijana tu mkubwa.
Anatetemeka anaumwa vibaya. Kumbe hizi hapa ukikonda hizi hapa ni pembe. Hizi ni ndefu. Oh, zimetoka hivi. Basi nikamshika. Hajala si tangia lini, wamempa madawa si vitu gani. Nikamshika, kaweka mkono kifuani. Shika mwingine hapa hapa, kamleta namna hii. Ukumbuke nishaponya mtu huko. Kwa hiyo nikamshika style ile ile. Style ile ile. Kwa jina la Yesu, namtolea macho. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, na kuamuru pepo, akalipuka. Akalipuka mapepo, kwa jina, ananyanyuka, narudisha chini, gandamiza kabisa. Achia pepo huku, akatapika ovyo hapo na nini. Akafanya. Nikasema kwisha habari. Unajua shehe amechanganyikiwa, ameinuka kwenye kiti yuko hivi. Shehe amekimbia mtoto wake, watu wote wamekimbia. Ni nani? Akashindwa, lakini mbegu tumepanda. Si ndio wapendwa? Mbegu na yule mtoto kupona pale. You know what happened? Alikuja kanisani. Ikawa sasa ni akasema sasa wameniponya wale. Wameniponya wale, tena msikitini wameniponya wale. Akawa anakuja. Mpaka yule shehe siku moja akaja kwa mchungaji Swai. Akaja, mtoto wangu anakuja hapa. Sisi ni Waislamu. Akamwambia sasa tunafanyaje? Anakuja kijana mkubwa huyu, anasoma Kinondoni Muslim pale si form 4. Mkubwa. Unaona? Mkubwa. Sasa wewe hivi vitu utakuwa unavisikia kwa wenzako tu kama utoki. Kama utoki na nyinyi ni kuomba pesa tu. Pesa lazima ikufuate. Nani amekwambia pesa inaombwa? Pesa inakufuata na kuandama. Pesa inakuja tu. Nilikuwa namwambia na nini? Naambia watu pale. Hivi watu mnakaje? Kwa mfano, mimi I'm telling, nakwambia ukweli. Mimi hata sijui ni, mimi sijui hata napataga wapi hela. Mimi sijui napataje hela. Kabisa huwa sijui. Kwa sababu watoto wangu mimi wote wanasoma private tangia kindergarten mpaka university. Sitaki mtoto achukue hata mkopo mimi nani. Wote walisoma university wale. Mpaka nimesomesha watoto nje. Sasa Nyamwanga amesoma China udaktari. Hela nalipa. Na zinapatikana. Hivi Mungu akisema ni provider, nyewe mnaelewaje? Au ni wimbo? You are my provider. Kwenye wimbo maisha hamna. Kwenye wimbo mnaimba maisha It is real. He is a provider. Yeye ni provider kweli. Ni provider kwa maana provider kweli. Kama penzi la Mungu ndio lilimsukuma Mungu kwenda msalabani, then hilo penzi lazima ukiwa nalo ndani litakusukuma kwenda kuokoa roho za watu. Kama haushughuliki na roho za watu, ni ushahidi wa wazi kwamba huna roho. Ni ushahidi wa wazi, yani wa wazi. Hauhitaji kusukumwa na kusubiri program za kanisa za ushuhudiaji. Inatakiwa ni mtindo wako wa maisha kushuhudia watu wokovu. Sinaeleweka hapa?
Amina.
Inatakiwa ni mtindo wako wa nini? Wa maisha.